Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka watendaji wa Bodi ya Mapato Zanzibar kutotumia nguvu wanapokwenda kukusanya kodi na badala yake watumie kauli nzuri kwa walipa kodi. Hivi sasa tunaungana na mwenzetu Mtumwa Saidi moja kwa moja kutoka kule Zanzibar ambaye ameshiriki katika mkutano huo wa bodi hiyo ya mapato Zanzibar. Mtumwa, habari za adhuhuri hii?
Habari za saizi nzuri, si za huko studio Moses.
Huku studio ni kwema. Mtumwa, hebu tueleze japo kwa upana zaidi, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi anapoambia kwamba watendaji wa hii bodi watumie zaidi lugha iliyo nzuri badala ya kutumia nguvu kwenda kukusanya mapato, nini haswa anachokikusudia hapa?
Asante sana. Kikubwa Mheshimiwa Rais alichokusudia kuwataka watendaji wa ZRB kuhakikisha wanakuwa wasikivu na watulivu katika swala zima la ukusanyaji wa kodi kwa wafanyabiashara na wasitumie nguvu. Amesema ana taarifa kadhaa kwa baadhi ya watendaji hao hawafanyi vizuri katika kutumia, yani wanatumia nguvu baadhi yao. Lakini katika kuangalia zaidi tunaye kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar atueleze katika shughuli hii ya kutoa shukurani kwa walipa kodi kwa mwaka huu, kama Bodi ya Mapato vitu gani vimefanikiwa na kiasi gani cha fedha ambapo serikali wanapangiwa kusanye na wamevuka malengo kwa kiasi gani?
Nashukuru sana. Kwanza tumefanikiwa mengi. Moja ni kuwa karibu na walipa kodi, kuwasikiliza, kutatua changamoto zao. Kwa hiyo ni fanikio kubwa sana. Lakini la pili, tumeonyesha namna gani tumefanikiwa kuongeza mapato ya kodi. Kwa mfano, kwa kipindi cha miezi 5 ambayo inaanza Julai mpaka Novemba, tulikuwa na lengo la kukusanya ZRB tu bilioni 238, lakini tumeweza kukusanya bilioni 236.9 ambayo ni ufanisi wa asilimia 99.1. Haya ni mafanikio makubwa, lakini sio tu asilimia 99, ukifananisha na mwaka huu mwaka uliopita miezi 5 mwaka 2021 na miezi 5 ya mwaka huu 2022 inaonyesha mapato yamekuwa kwa asilimia 67. Kwa hiyo hii ni mafanikio makubwa, lakini kwenye jinsi ya kutumia mifumo ili kukusanya kodi tumefanikiwa sana. Tunaendelea na mfumo wa VFMS, lakini pia kuna mfumo mpya wa ZIDRAS ambao unafanyiwa kazi. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mafanikio ambayo tumeweza kufanikiwa katika kipindi hiki na tumeeleza leo katika sherehe ya shukrani na furaha kwa mlipa kodi.
Labda kamishna, Mheshimiwa Rais katika miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza swala la baadhi ya watendaji wenu kutumia nguvu katika masuala mazima ya kudai kodi, hili unalizungumziaje na umejipanga vipi katika kuliondosha swala hili?
Ni kweli, kwanza ZRB sio sera yetu sisi kutumia nguvu. Sisi ni tunapaswa tuwe engage walipa kodi, tuwasikilize ili waweze kulipa kodi. Kwa hiyo tumelichukua positive kwamba wale wachache ambao bado wapo ndani ya ZRB ambao wanataka kutumia nguvu, sasa tutaenda kuwachukulia hatua. Lakini niwaombe wafanyabiashara, hii isiwe sasa sababu ya wao kutowajibika kulipa kodi. Sisi tunasimamia sheria, sheria zinawataka walipe. Kwa hiyo wale ambao wanalipa vizuri na watu wa baadhi ya staff wetu wanawanyanyasa au tutawachukulia hatua. Lakini wale wanaotaka kutumia mgongo wa kutolipa ili wakifuatiliwa waonekane wananyanyaswa, au tutawaelimisha na mwishowe tutatumia sheria.
Asante sana. Moses, hayo ni maelezo ya kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar kuhusiana na shughuli za bodi hiyo na pamoja na swala ambalo Rais Mwinyi amelisisitiza kwa baadhi ya watendaji kutumia nguvu katika swala zima la ukusanyaji wa kodi. Kwako Moses.
Asante sana Mtumwa, ingawa nilitamani kidogo kumuuliza kamishna kwamba anaposema kutumia nguvu haswa wanachokimaanisha ni kitu gani? Ni kunyang'anya mali za wafanyabiashara ama ni kutumia vitisho kwa wafanyabiashara ama fasiri yake halisi haswa anaposema kutumia nguvu ni nini? Nilitamani sana kulisikia hilo kutoka kwake. Haya, nafikiri tutampata tena wakati mwingine kamishna huyo kutoka ZRB.